Si mara ya kwanza PSG anacheza na timu kutoka bara la Ulaya. Ngoja tuangalie matokeo ambayo yalitokea ama ilikuwa timu za England namna ambavyo amecheza nazo. Unajua PSG dhidi ya timu za England kumekuwa kuna matokeo ya aina tofauti tofauti. Tuangalie PSG pale ambapo alikutana na timu za England, matokeo yalikuwa vipi? Aliwahi kucheza na City akapasuka City chuma 2. Aliwahi pia kucheza na Liverpool akapoteza goli 1-0, ambaye sasa hivi ni miongoni mwa timu ambazo zinataja. Sasa hivi ukimtaja PSG utasema labda Liverpool au Barcelona. Yaani ndo kama hao, kwa sababu wasema labda akutana na Madrid, Madrid shughuli imeisha. Bayern naye shughuli imeisha. Kwa sasa hivi watu wanasubiri. Liverpool mambo yalikuwa hivyo, lakini pia Liverpool kwenye mechi nyingine pia kama ambavyo unaona mambo yalikuwa hivyo. Aston Villa ipasuka chuma 3. Akaja pia naye akashinda chuma 3. PSG pia huyo dhidi ya Arsenal, na hii ilikuwa ni hivi juzi juzi tu. Na hapa niseme watu mashabiki wa Arsenal tuwape heshima zao, kwa sababu angalau wao wanaonekana kwa hivi karibuni kwa PSG hii wao ndio angalau wana matokeo yenye unafuu.
Yes.
Nianze na ndugu Farhan.
Sasa angalau vipi wakati hajakutana? Yaani unawekaje neno angalau wakati hajakutana na Chelsea? Lakini mimi nitakwambia kitu kimoja Ken.
Hilo inabidi ulirudie kiutaratibu, mashabiki walisikie.
Yaani wewe unazungumzia angalau wakati hajakutana na Chelsea. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja Ken, kwamba labda kwa faida ya mtazamaji pia.
Farhan?
Watu wengi wanapoizungumzia Chelsea, wakati England inatawaliwa kimpira na Hispania, ni sisi tulienda kuikomboa England kutoka Hispania, kwamba tukaenda kuchukua uhuru Camp Nou Barcelona. Tukasema uhuru ambao England mliupoteza huu hapa tunawarudishia. Kwa nini? Man U alipigwa 3 Wembley kwa mpira mwingi sana mpaka Fergie anatetemeka. Arsenal alikufa 4 Emirates. United tena alikufa 2 Roma Italy, finali 2009 Champions League. Watu duniani wakasema Barcelona imeshindikana. Barcelona ya Pep Guardiola. Mimi Chelsea nusu finali naenda kucheza finali ya Champions League 2012. Namtoa Barca. Nikachukua uhuru ule ambao ulipotea nikaurudisha England. Real Madrid nimepita kwake naenda kuchukua ubingwa na Manchester City Champions League.
Kaka, unataka kusemaje kwa bingwa wa Champions League msimu huu?
Nachotaka kusema ni kwamba mkiona timu zozote za England zinateseka na kusumbuka na mizigo,
Mkombozi ni wewe.
haijawahi kutokea. Yaani wote ambao wanateseka na kusumbuka na mizigo, njoeni kwa Chelsea tutawapumzisha.
Au sio? Mbosso, sema neno.
Nafikiri same story na Real Madrid hivyo hivyo. Alikuwa anasumbua Madrid. Mimi nikaenda nikamwashia makofi pale pale uwani kwake. Nipo naungana na Farhan kwamba msituzungumzie akiwa bado hatujacheza na PSG.
Bwana, wawe na akiba za maneno.
Tutawastaajabisha leo hapa.